Katika magonjwa yaliyokuwa yanazisibu familia huko nyuma kwenye ujahilia, na kwa sababu wanawake walikuwa hawana thamani, mwanamme anaweza hata akamwacha mkewe mara 1000. Akikerwa na mwanamke anamwambia, nitakuadhibu maisha yako wewe hapa duniani, sikai na wewe kama mke wala sikwachi ukaolewe kwengine. Sasa ilikuwa talaka haina limit. Anampa talaka mke, anakuwa kwenye eda, haruhusiwi kutoka akenda akaolewa na mwanamume mwingine. Eda ikikaribia kuisha, anamrejea, anakuwa ni mke wake, lakini hampi haki zake. Akesha anamtwanga talaka, anakuwa yuko kwenye eda, hana mahusiano naye. Ikikaribia kuisha eda, anamrudia, anakuwa ni mke wake. Anampiga tena talaka, haina limit. Sasa wanawake walikuwa wanaadhibika, ndio kweli wanayo maudhi, lakini tumeambiwa tuvumilie. Yameshindikana tena, yakakunyima wewe uhuru na yakatishia usalama wa dini yako, ndo Allah akaruhusu hiyo talaka. Maana dini ya mtu ni muhimu. Ukiona kuishi na huyu dini yangu iko mashakani, nitakufuru kwa sababu ya mapenzi, basi bora ulinde imani yako kuliko kung'ang'ania mapenzi. Umefahamiana? Imani yako ni kitu muhimu sana. Lakini hii kuwekwa idadi mara mbili inatosha. Kama mara ya kwanza itakuwa ni adabu, na kama kweli anakutaka atajichunga isije ikatoka nyingine, atarekebisha matatizo yake. Kama si jambo la kuua tena lisilobudi, ikikutoka ya tatu ndo huruhusiwi tena kumrejea, mpaka kwa utaratibu ambao hizo aya huko mbele zitatuelekeza. Sasa ikawa maratani, mara ni kwamba unaitoa talaka, halafu yakipita maelewano, mkiridhiana, mnarejeana. Kuanzia kutoka talaka mpaka mmerejeana, hiyo ndo inahesabika mara moja mmeshaachana kwenye maisha yenu ya ndoa. Mnanifahamu vizuri? Maana jinsi jamii yetu ilivyokuwa mbovu, kama shekhe anavyosema, kuna maswali ya ajabu ajabu utaulizwa. Kamwacha talaka sita. Sita vipi? Kwa sababu alimtamkia talaka nyumbani, alipotoka nje siku ya pili kakutana na jamaa yake, auza vipi, hajambo shemeji yangu, ah, nimemwacha. Wengine wahesabu na ile talaka, ukitamka tu ndo talaka. Sasa hata kama unaitamka mara milioni, si ndo umeshamwacha? Kitendo cha kumwacha kishafanyika, limiti yake hii mpaka umrejee ndo inahesabika mara moja, hiyo mshaachana. Lakini kama nimekuacha, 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 usihesabu mara yaliyotamkwa matamko. Kishamwacha ndo kishamwacha tayari, sio mkewe. Lakini kuna sharia ya eda, atakuwa yuko kwenye eda. Kukariri hili tamko haina maana ndo idadi ya talaka. Anazileta tu 6, 7, 10, 15. Kamwacha halafu akatamka au akafanya utaratibu wa rejea, akamrejea, hii ndo mara moja. Mnanifahamu eh? Likifanyika zoezi hili mara mbili, kuacha na kurejea, kuacha na kurejea, muchukue tahadhari lisije likatoka jingine. Ikikutoka ya tatu ndo hamruhusiwi kurejeana. Na hii ilikuja kunusuru haya mateso waliokuwa wanapata wanawake. Ikishatoka hiyo ya tatu, atakuwa yuko huru baada ya eda kuisha, kwenda kutafuta mume mwingine, labda huko atapata mwenye mapenzi na yeye, wakakae vizuri. Hapa alikuwa anaishi vibaya, anaweza akapata mwingine wakaishi vizuri.